Mimi naweza nikasema kwamba yule mama yangu sio mama yangu peke yangu, na kama wameniona kwenye tasnia ya kuwafurahisha ama tasnia ya sanaa ni kwa sababu yeye amenizaa. Kwa hiyo mimi siwezi nikafurahi kumuona akiwa kwenye hali ile, wala akaja kuniacha duniani. Inawezekana hata mimi sanaa nikaiacha kwa sababu ile ilinifanya mpaka kwanza mimi nikauza simu yangu.
Umeuza simu yako?
Nikauza simu yangu, ndio maana TikTok, tofauti na hiyo clip ambayo nimefanya mama yangu, sina clip nyingine ambayo nimeposti kwenye TikTok yangu. Kwa hiyo sasa hivi sina cha kuposti kwa sababu sina simu, niliuza mpaka simu. Simu ninayoitumia sasa hivi ni ya mamkwe wangu.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Natumai kwamba uko fresh kabisa. Kuna taarifa ambazo nilizikuta au nilikutana nazo huko TikTok lakini pia Facebook ambazo zilikuwa zinamhusu Echiba Samaki, na nikaona sio mbaya kama nikimtafuta aweze kutuambia. Yawezekana kile alichofanya alikuwa zake ni amelewa, alikuwa amefanya nini, lakini sisi hatujui aliongea lile swala akiwa serious. Natamani yeye atujuze kama lile swala ambalo limemtokea mama yake liko serious, sio porojo, na watu wajue namna gani ambavyo wataweza kumsaidia bi mkubwa ili aweze kuondokana na shida ile. Niite mtu na nusu, niko na Dani kwenye kamera. Mambo vipi?
Fresh na amani yani.
Ama kawa? Safi. Hapa sasa tunatakiwa tukae serious kwa sababu vitu ambavyo tunaongea viko comedy, peleka kule, kwa sababu sasa hivi bi mkubwa ni mgonjwa. Na kama ni mgonjwa tunatakiwa tupate taarifa ambazo ni za ukweli. By the way, kuna clip ambayo umerekodi ukielezea moment ambayo yuko nayo sasa hivi kule DRC, na natamani uambie watu tena ambao wanatutazama kupitia Moz Public TV muda huu, kile kitu ambacho ulikuwa unakiongea kina uhakika ni cha kweli ama ilikuwa ni comedy pia?
Kwanza ulichosema ni kweli, tuachane kwanza na comedy, tuongee vitu serious. Ni kweli mimi naweza nikafanya comedy, kuna nafasi, kuna sehemu ambayo naweza nikafanya comedy, lakini sio kwenye maisha yangu ya ukweli yani. Kwa hiyo hususan sana kwa mama yangu mzazi, kwa sababu mazingira ambayo nimelelewa mimi, alonilea ni mama yangu peke yake.
Okay.
Na kwa hiyo kuna sehemu za kuweka utani na sehemu ambazo sio za kuweka utani. Mimi nilichokiongea na nilichokionesha katika macho ya watu ni kwamba niliongea ukweli, ni kitu ambacho kipo.
Ndio. Ndio.
Mimi mamangu anaumwa, na nikisema anaumwa, anaumwa sana. Amepigwa mlambo, yani mpigwa shimi. Kama mnavyomuona kwenye mguu wake kule. Yani ule mguu kabisa ndo unatuna tuna. Yani ukipita siku unatuna, ukipita siku unatuna. Tumejaribu kufanya dawa lakini haiwezekani.
Okay.
Kuna muda mpaka maumivu yanatoka kwenye mguu yanapanda kwenye moyo, anakuwa analalamika. Kile kitu ikawa kinaniumiza sana, hususan mtu kama nililelewa na mamangu peke yangu bila father. Yani hicho kitu kinaniumiza sana.
Sawa, ile hali imeanza muda gani labda? Imeanza wakati upo DRC ama wakati tayari uko huku Nyarugusu?
Kwa sababu unaweza nikasema ndo mara yake ya kwanza kuumwa hivyo vitu. Hicho kitu kimemkuta ni huu mwezi wa 4 hapo. Kama tariki ngapi hivi? Mpaka sasa bado hicho kitu kinamsumbua. Kwa hiyo nilikuwa tayari nishakuwa huku kwa sababu mimi nimekuja huku mwaka 2023. Kwa hiyo ni huu mwaka ambao tuliopo, mwezi wa 4 ndo ameanza mpaka sasa hivi bado kinamsumbua. Kwa hiyo waganga wanajitahidi mpaka kushatafuta mtaalamu mwingine, lakini mtaalamu anakuja kwa migogo, si unajua waganga jinsi walivyo.
Ndio.
Unajikuta huyu anakuja anaomba hela hii, anapiga vya kwake, maumivu yakipunguka, mara akiona mguu ndo unaanza kuwa afadhali anaenda. Lakini sasa hivi walifanya mchakato wa kutafuta mganga mwingine ambaye kidogo sasa hivi ndo anamtunza, na ameomba kama 600,000 hivi. Mimi nimetuma 400,000 ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo kumebaki kama
200,000.
200,000 hivi.
Okay.
Sasa hiyo kwenye akaunti yangu sina hata kitu, yani imebaki ente. Kwa hiyo nipo tu hapa, akitokea mwenye huruma anaweza akafanya chochote ili tumtunze mama yetu.
Sawa, katika maisha ya kawaida, maisha ya nyumbani pale, zile momenti anavyoishi na watu majirani, kuna shida huenda ambayo inatokeaga au natamani kusikia unaongea kwamba anaishi vipi na majirani zake pale nyumbani.
Mimi nikisema kwamba kuhusu majirani, kwa sababu wote ni binadamu, hatujakamilika.
Ndio.
Kusema ukweli, mama yangu ni mtu anapenda kuishi na watu kama vile na mimi ninavyokuaga. Mama aliwahi kuniambia kwamba mdogo mwenzako mkubwa mwenzako, yani mdogo rafiki mkubwa rafiki. Kwa hiyo ndo maisha kidogo naweza nikasema kwamba nisijitape sana. Ndo maana nimesema kwamba mamangu ni mwanadamu.
Ndio.
Kuna muda na yeye anakosea. Ila katika mazingira ya kuishi na majirani mpaka sasa mimi siyaelewi. Labda anaweza akawa alikosana na jirani ndo kamfanya hivyo, lakini siamini.
Ndio.
Inaweza kuwa ni fitna za wanadamu, kwa sababu mimi nyumbani kwetu hakuna kitu cha ajabu kinaweza kusema kwamba ni wivu, walimuonea wivu.
Okay.
Kwa sababu ya maisha yake sijui na nini. Inaweza kuwa tu ni fitna za wanadamu, labda akakanyaga kitu ambacho so kuwa cha kwake. Vitu kama hivyo.
Anapatikana Kongo sehemu gani? Ni Baraka sehemu gani?
Mama alitoka Baraka karudi nyumbani kwao Sanza, Wasimkuma kule kwao na Nyagomani kule. Kwa hiyo kwao na Nyagomani kama
Ongea vizuri yani, wabimbi wengi wanakusikiliza, ukiona unaeleza mambo ya Shimkuma na nini.
ndio nasema Bashimuma, yani hapa Basimkuma kule sekta Tanganyika kule sehemu inaitwa Sanza ndo anaishi ndo kwao, yani kwenye asili.
Okay. Hivi Sanze kwa kawaida inaitwaje ile kwa Kibembe inaitwaje?
Sanza ni Sanza, yani Sanja.
Ni Sanze? Ah, okay. Sanja.
Sanja.
Okay.
Kwa hiyo ndo anakopatikana kule, ni kule ndo kwa wajomba zangu mimi kule. Ndo kwao. Kwa hiyo ndo anakoishi sasa hivi na ndo hayo magonjwa yamempata huko.
Kwani yeye hayuko na baba yako hayuko na baba yako pamoja kwa siku hizi?
Mimi naweza nikasema kwamba kifupi mimi ni mtu ambaye nilizaliwa father simjui. Father alimwacha maza kipindi hicho tulikuwepo Lugufu huko. Wakaoana Lugufu huko 1 2 3, father akaenda Mwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi babangu anaishi Mwanza.
Okay.
Na msishangae kwamba nikiwaambia kwamba babangu mimi sijawahi kumuona, ila sauti ndo nishawahi kusikia. Kwa hiyo nilikomaa bila father, ila nililelewa na father mwingine ambaye alikuja
Kumreplace ambaye alikuwa anaishi na mama yake.
na yeye pia alikuwa katika mazingira ya, unajua, katika mazingira ya ujumba, wakakosana, mama akaamua kuishi kivyake. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Sasa hivi umesema kwamba inahitajika 200,000. Je, 200,000 ikipatikana una uhakika kwamba hali ya mama itarudi kama kawaida ama na penyewe bado kutakuwa na makona makona yale ambayo tunayajua?
Mimi naweza nikasema kwamba bora kwanza iwepo hiyo hela. Ikipatikana ndo tutajua alikuwepo naye alikuwa kama wale au vipi.
Okay.
Kwa sababu yeye amekuja na mbombe zake kidogo, unaanza kusikia masimu na afadhali leo, kidogo mguu unaanza kushuka.
Ndio.
Ya sasa mshikaji analia hela yake. Sasa unajua waganga, kuna muda ukimnyima hela yake ndio hivyo tena akaamua. Baada ya kupunguza ndo anaenda kuongeza. Baada ya kuponya anaenda kuloga tena.
Okay.
Lazima atendewe haki ili afanye kazi kwa, tusije tukamlaumu yeye, kumbe sisi ndo tumemkosea.
Sawa. Sawa, turudi kwenye upande wa burudani. Wewe ni mtu ambaye unawaburudisha sana watu wengi. Umekuwa ni mtu ambaye unawafanya watu wengi wajisikie kwamba siku zao ni nzuri duniani. Na natamani kusikia unaongea kitu chochote hasa kuhusiana na hili swala la mama yako, liko very serious. Na natamani kusikia unawaambia watu chochote hasa kuhusiana na hili. Je, inahitaji kiasi gani ambacho mama anaweza akapona na akaendelea na mambo mengine baada ya kuwa amekaa vizuri?
Kwanza naweza nikasema kwamba wale ambao wananitazama na wale ambao wanawafurahisha siku zote, wale ambao wanawafanyia vitu vya kuwaelimisha pamoja na kuwafurahisha, mimi naweza nikasema kwamba yule mama yangu sio mama yangu peke yangu, na kama wameniona kwenye tafsiria ya kuwafurahisha ama tafsiria ya sanaa ni kwa sababu yeye amenizaa. Kwa hiyo mimi siwezi nikafurahi kumuona akiwa kwenye hali ile, wala akaja kuniacha duniani. Inawezekana hata mimi sanaa nikaiacha kwa sababu sina tegemezi yoyote tena.
Okay.
Na naweza nikasema kwamba mimi nahitaji msaada kutoka kwao.
Ndio.
Kwa sababu peke yangu siwezi. Vile katika mazingira ya mimi peke yangu.
Okay.
Kwa sababu mimi kwa faza nilizaliwa peke yangu. Niko peke yangu, babangu akwendaga kuzaa tena. Yaani mimi niko mimi katika tumbo la babangu.
Uko mwenyewe, yani mama yako pia amekuzaa mwenyewe au kuna wadogo zako?
Kule kwa mama kidogo ndo kuna wadogo zangu kule. Ila mimi kwa faza niko peke yangu.
Okay.
Kwa hiyo vile ndo naonaga kwamba hakifa yeye pale. Yaani mimi nimebaki mpweke duniani, yani nimebaki mkio. Kwa hiyo mimi naomba msaada wao. Hapa mimi natakiwa nipate 200,000 nimtumie mama. Lakini pia kuna yale majukumu, mgonjwa akishapona inatakiwa kidogo awe anabadilisha mlo. Hilo pia linahitajika.
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa, mpaka leo hivi hajapata appetite ya kule kitu gani kwa sababu ya maumivu na nini. Kwa hiyo anakula kule kwa kuungaunga. Kale kwa kumtumia yeye wamsaidie chakula, unakuta kanaenda kwa dawa. Kwa hiyo anakula kwa ndio hivyo, kwa mzovezo yani.
So, kuna mtu ambaye yuko pale yeye anahisi kwamba hauko serious na Mungu ana mambo yake. Mimi naamini wewe huwezi kuja kusema haya mambo kwa sababu ya kuwa unajitafutia mwenyewe. Kwa sababu Mungu pia ana mambo ambayo anakuaga anayafanya. Mtu akifanya mambo kwa makusudi basi na lazima atamrudishia. Kwa sababu huyo amefanya hivi lazima atamrudishia. Kuna watu ambao hawaamini na ninatamani tuwaaminishie kupitia una picha, una video ambazo labda zinaweza zikawaaminishia watu ambazo uko nazo.
Okay, mimi kwanza picha ninazo, na video pia nayo, ndo kidogo ile kidogo nimetuma kwenye TikTok yangu ile. Na pale nilikuwa nipo really kabisa nawaambia watu, na siwezi kutengeneza kiki kama hii. Nitengeneze kiki ya maisha ya mzazi, hapana. Naweza nikafanya utopolo mwingine huko, lakini sio kwa mzazi.
Ndio.
Kikubwa ni kusema kwamba yule ambaye ananitazama najua kwamba uthibitisho utakuwepo wa picha pale wanamweka mabandeji. Na pia wakihitaji picha nyingine nitaomba picha zingine kule, watakuwa wanaziona. Kwa hiyo ninachokiongea nipo really kabisa, nipo serious. Mama anaumwa. Yaani tena anaumwa sana. Kifupi siwezi kutengeneza kiki kwa mzazi. Nitakuwa namkosea Mungu kama ulivyosema bro. Kwa hiyo fanya utani lakini ujue kwamba Mungu yupo anakuona.
Sawa. Hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo imekupoteza au kukufanya usionekane sana sana ile kama ulivyokuwa unaonekana zamani kwenye miezi iliyopita ulikuwa unaonekana sana kwenye mara huku mara huku mara huku, mara umefanya hili mara umefanya lile. Inaweza ikawa ni moja hapo ambayo imesababisha usionekane kwenye siku hizi sana.
Ile ilinifanya mpaka kwanza mimi nikauza simu yangu.
Umeuza simu yako,
Nikauza simu yangu, ndio maana TikTok tofauti na hiyo clip ambayo nimefanya mama yangu, sina clip nyingine ambayo nimeposti kwenye TikTok yangu. Kwa hiyo sasa hivi sina cha kuposti kwa sababu sina simu, niliuza mpaka simu. Simu ninayoitumia sasa hivi ni ya mamkwe wangu. Yaani nani, dada yake na mke wangu.
unatumia simu ya mama dada yake, ni ukweni tu yani unatumia yani hiyo inanisikitisha sana. Unafikia hatua ya kutumia simu ya ukweni.
Ndo kule kidogo watu wananionaona labda niko hewani ni kwa sababu ya ile ya simu ya mama mkwe kule. Kwa hiyo nimetumia ile namba ili watu kidogo wale wa WhatsApp wawe wananitafuta kule. Lakini natumia simu ya ukweni yani. Kifupi niliuza mpaka simu kwa sababu ya hivyo vitu. Na siwezi kuposti kitu wala kufanya kitu chochote. Yaani nguvu hizo nazipata wapi kwanza? Natakiwa kwanza mzazi awe salama ndo tuendelee na kazi.
Okay, nadhani mtazamaji wa Moz Public TV umesikia. Kwanza mimi nimehuzunika sana. Binafsi yangu nimehuzunika sana kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kuhuzunisha sana kutumia simu ya ukweni, yani kwa mke wako, kwao mke wako kutumia simu yake, simu ya ukweni sio vizuri. By the way imeni touch sana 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 sana. Lakini pia mama ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. Ukumbuke kwamba kilichosababisha ameuza simu ni mama ni maradhi ya mama yake, yani ugonjwa wa mama yake ndio umesababisha ameuza simu. Kwa hiyo sasa hapo kuna vitu viwili. Huyu ni mtu ambaye anatuburudisha sana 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 sana. Natamani kusikia unaongea kitu chochote hasa kwanza kuhusiana na magonjwa ya mama yake, halafu tuje kwenye swala la simu pia, kwa sababu kutumia simu ya ukweni Ni vibaya. Ameuza simu kwa sababu ya mama yake akae kwenye apone, arudi katika hali yake ya kawaida. Mimi mwenyewe nimemsupport kabisa, ni vizuri, lakini swala la kutumia simu ya ukweni, it is very bad, ni kitu kibaya sana, na natamani tuone watu wanaongea kitu chochote kuhusiana na Echiba. Huyu ni Echiba Samaki, ni comedian ambaye anafanya vizuri sana na watu wengi mnapenda kile kitu anachokifanya. Mimi sina la ziada, lakini tutaweka link ambayo tunatengeneza grupu la muda mchache ambalo ukija mle uje kwa ajili ya mchango, usije mle kwa ajili ya kufanya hivi. Njoo kwa ajili ya mawazo, njoo kwa ajili ya maoni, lakini usije mle kwamba kuna namba iko pale link unataka uje kwenye group. No, tunatengeneza group ambalo utakuja mle kwa ajili ya mchango, maoni na mawazo, ushauri, vitu kama hizo. Kwa hiyo mambo mengine yote ni mle. Hawezi kusema anahitaji kiasi gani, lakini ameshasema kwamba ni 200,000 ambayo inahitajika kule ili mama yake akae poa. Lakini kama una uwezo wa zaidi ya hapo, basi tunaweza tukafanya hivyo, alafu tutaleta hapa. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Dani kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.